Wanahabari hao pia wakiwa ni wakimbizi, wanakitumia kituo hicho kama njia ya kuhimiza amani na kuwaunganisha mamia watoto waliotengana na wazazi wao wakati huu ambamo vita vinaliandama eneo hili la mashariki ya Kongo. Ismail Matungulu ni mwanahabari mkimbizi na msimamizi wa vipindi vya kituo hicho cha redio ya kijamii. Kazi hii wanaifanya chini ya mazingira magumu. Ukosefu wa kila wakati wa umeme na hata malazi pia ni tatizo, kama anavyoeleza Matungulu anayetumia godoro hili chakavu kama sehemu ya kulalia.
Tuko hapa Mugunga na kituo cha redio ya kijamii Sake FM, twatumika ni kwa shida, hatupate msaada yote. Unaangalia wewe mwenyewe, tunakuwa na program ya kidogo, ni kusema tunafungula redio pasa 12 unusu za usubuhi, tunafunga hata vile vile pasa 6 kamili, ili tunatumikisha moto ya generator, na generator inahitajika mafuta. Tunapitia shida nyingi sana tena sana tena sana. Tunaambia government yetu ya Kongo hasa kwa jumla, hata vile vile na wale wote waandishi wa habari ambao wanazidi kusaidia maredio ya kijamii, wale ambao wanazidi kusaidia wapashaji wa habari. Ni muda sasa ya kusaidia hata vile vile kituo cha redio, kwani unajua kama wakimbizi wote ambao wanapatikana hapa mjini Mugunga ni wale ambao walikuwa wanafuata redio katika mtaa wa Masisi, katika vilaji vijiji mbalimbali ambavyo tulikuwa tukifika hapo.
Akiwa kwenye nyumba yake hii katikati mwa kambi ya Lushagala, Boroto Samuel, licha ya kuhangaika kwake, amefurahia vipindi vya kituo hicho cha redio.
Kuko radio moja inatoka Sake, Sake FM inakuwa kwenye mitebendi ya 105 na vipande kidogo, alafu ilihama, tulikuwa tunawaza labda walikwisha kuiharibu Sake. Kwa neema ya Mungu tunaona inakuwa hapa juu Lushagala mwa hii kambi tu pamoja, na tunafurahi sababu habari zote tunazifuata, na hivi tunataka kabisa muone ginzi ya kutusaidia turudi kwetu na kutuelezeshea habari huku na kule kwenye redio ili tutawanyike turudi kwetu.
Licha ya kusumbuliwa na vita hivi vinavyoendelea mkoani Kivu Kaskazini, Charlotte Muhavu amedai kuwa redio hii imewaletea matumaini makubwa tofauti na kama ilivyokuwa mwaka mmoja uliopita.
Inatusaidia juu sa mtoto anapotea, tunatangaza, tunamupata, ile inatusaidia. Na moto hatuipatake, na kwa leo tunakosa mai ya kukunywa, tunateseka sana humu Mumugunga. Ombi yetu nania kuwa tu wasaidia wa journaliste kusudi wapate na moto ya kuongelea ko, tusikosaki hata siku moja. Sa tunapoteza, tusikose fasi ya kutangazia juu kukosa moto.
Miaka mitatu baada ya kuzuka upya kwa vita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo, baadhi ya vituo vya matangazo viliharibiwa na vingine kuporwa na makundi ya magenge wenye silaha kwenye wilaya za Masisi na Rutshuru.
Hao ni zaidi ya watu 300,000 waliokimbia mapigano baina ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 tangu mwezi wa Februari, na ambao wamepewa hifadhi hapa kwenye kambi ya Lushagala nje kidogo na mji wa Goma, lakini baadhi wamekuwa na ugumu wa kuweza kupata matangazo. Kwa hiyo kituo hiki wengi wao kama hivyo mumeweza kuwatizama, wamesema kwamba kitakuwa ni muhimu zaidi kwa ajili ya kuweza kupewa habari ambazo ni za haraka na zenye ukweli. Mimi ni Benjamin Kasembe wa DW.